Shukrani mtazamaji wetu, na karibu katika somo la leo. Tumepata nafasi ya kuchambua Chozi la Heri, riwaya Chozi la Heri, sura ya 9. Tunaangalia sura ya 9. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, ubonyeze alama ya subscribe na alama ya kengele, na utaweza kunufaika kutokana na video zetu. Pia tuandikie maoni yako. Ni lipi ungetaka tushughulikie? Ni swali lipi ambalo ungetaka tushughulikie? Tuandikie hapo chini. Iwapo pia video zetu ni nzuri, tuandikie. Pia kumbuka kutuma hii video kwa marafiki wenzako. Tumia marafiki wenzako na utakuwa umefanya kitendo ambacho baadaye utapata malipo yake. Kumbuka, naweza kuwa nisikulipe. Katika hii channel yetu tunaweza kuwa tusikulipe, lakini siku moja kwa sababu ya kutuma hii video kwa marafiki zako, utapata zawadi ya kufanya hivyo. Kunaye ambaye huwa anawapatia zawadi watu ambao wanafanya matendo mema. Turudi katika kuchambua ile sura ya 9. Tunapata kwamba Dickson ambaye alikuwa nduguye Umu aliishia kuwa mlanguzi wa dawa za kulevya. Kumbuka Dickson alichukuliwa naye Sauna. Sauna alikuwa mfanyi kazi wake Lunga, alikuwa na kazi ya kuwatuza watoto wake Lunga. Lakini wakati ambapo Lunga alifariki, utapata kwamba ile familia ilisambaratika. Umulkheri aliamka siku moja akapata yule Dickson na nduguye Mwaliko wameweza kuchukuliwa na yule Sauna. Sasa yule Sauna tunaambiwa kwamba alikuwa na uhusiano naye Bikang'ara. Bikang'ara alikuwa anafanya biashara ya ulanguzi kwa watoto, alikuwa anawachukua watoto anawauza kwa madanguro na wengine anawauza katika kufanyia matajiri kazi za utumwa. Kwa hivyo huyu bibi alikuwa anakiuka haki za watoto. Na utapata kwamba Dickson nduguye Umu sasa baada ya kuchukuliwa aliishia kuwa mlanguzi wa dawa za kulevya. Alilazimishwa kufanya ile biashara kama tulivyosema, kufanya biashara hii na tajiri mmoja. Yule tajiri alikuwa anaitwa Buda. Yule Buda alikuwa mkali sana, alimtishia kwamba angekataa angemsingizia wizi, angesema yeye ni mwizi. Na kwa hivyo Dickson alifanya kazi hii kwa kuogopa tishio la tajiri yule Buda, kwani rafikiye Lemi alifariki alipodhaniwa alikuwa mwizi. Huyu tajiri ana tabia ya kusingizia watoto kwamba ni wezi na wanauliwa. Wale ni baadhi ya watu katika jamii ambao wanawatumia watoto vibaya. Kumbuka dunia ya sasa watu wameharibika sana. Watu wanatumia watoto kwa njia zisizofaa. Na huyu ni mmoja wa watu kama wale. Ndio ni vizuri sana wakati ambapo una watoto wachunge sana, kwa sababu dunia ya sasa imebadilika. Watu wanachukua watoto wanaenda wanawatumikiza ama wanafanyisha kazi za utumwa. Wengine wanaingia katika kufanya video za mapenzi. Dunia imeharibika. Baadaye utapata kwamba Dickson alifanya ile kazi kwa muda mrefu, akafanyia yule tajiri ile kazi kwa sababu ya kumuogopa, akaifanya. Lakini ilifika wakati Yule Dickson akabadilisha, alibadilisha na akaanza kuuza bidhaa za umeme. Unaziona hapa, akaanza kuuza vile bidhaa za umeme, na utapata kwamba alifanikiwa sana katika ile kazi baada ya kujinasua kutokana na mtego wake yule Buda. Sasa ameanza biashara na amefanikiwa sana. Na utapata kwamba ilikuwa ni sadfa kwamba alikutana na Umulheri katika uwanja wa ndege. Hawa wawili walifika katika uwanja wa ndege, unawaona hapa, mmoja akienda kusoma na mwingine akiendea vyombo vya umeme. Utapata kwamba Dickson alikuwa ameenda ughaibuni kununua bidhaa za umeme ambazo unaziona hapa, naye Umu alikuwa ameenda kusoma. Kumbuka Umulheri alichukuliwa naye Mwangeka na Recho Apodi. Sasa hawa wawili wameamua kumsomesha na wamemsomesha sasa akamaliza. Sasa wanataka kumtuma ng'ambo aende akasome pale, na wakati ambapo wamefika katika uwanja wa ndege wanampata Dickson kule. Kwa hivyo ilikuwa sadfa, wamekutanishwa, wamekutana pale, mmoja akienda kusoma na mwingine akiendea vyombo. Kumbuka ndio wakati ukifika wakati ambapo unaendea vyombo ng'ambo, ni kumaanisha umefanikiwa katika ile biashara. Umu alikuwa anaenda kusoma, alikuwa ameletwa na Mwangeka, Recho na Sophie. Sophie kumbuka alikuwa mtoto wake Recho, alikuwa amepata kabla ya kuungana naye Mwangeka. Na sasa utapata Umu sasa maisha yake ni mazuri na alipata familia mpya na anaweza kuendelea na masomo. Lakini utapata kwamba huyu ambaye ni Dickson amepitia mambo mengi. Unaona dawa za kulevya pale, hizo ndizo alikuwa anauza, na ile kazi alikuwa anaifanya kwa sababu ya kulazimishwa. Na unamuona pale, unaona pale. Wakati ambapo unauza dawa za kulevya lazima iwe pia wewe ni mlevi, kwa sababu umezoea. Wakati ambapo unaenda kuuza, wengine wanakuambia uonje kwanza. Dawa za kulevya zina mambo mengi. Sura hii ina maudhui kama vile malezi. Maudhui kama malezi, kwa sababu Recho na Mwangeka wanamlea Umulheri. Kuna maudhui ya uozo katika jamii, kwamba yule mama, yule Bikang'ara na yule mzee Buda wanatumia watoto vile wanataka. Bikang'ara anawauza wengine kwa mandanguro, na wengine anauza kufanya utumwa. Hii inaonyesha uozo katika jamii. Pia kuna maudhui ya elimu kwamba yule Umu anaenda kusoma kule ng'ambo, yale masomo yanagharimiwa naye Mwangeka na Recho. Pia kuna maudhui ya biashara kwamba yule kijana Dickson amekuwa tajiri mkubwa na sasa anaendea vyombo vya umeme kule ng'ambo. Hiyo inaonyesha kwamba kuna mafanikio. Pia kuna maudhui ya ndoa. Recho na Mwangeka wanaishi pamoja katika ndoa, ambapo wana watoto wawili, kuna Ridhaa na kuna Sophie. Kumbuka walipata mtoto ambaye walimpatia jina Ridhaa. Kuna maudhui mengine ya maudhui ya familia. Maudhui ya familia yake Mwangeka na Recho Apodi. Kuna maudhui mengine mengi utayapata kutokana na sura hile. Tunakushukuru mtazamaji kutazama video hii, na tunakuuliza Chukua dakika chache, sekunde chache, bonyeza alama ya subscribe na like button hapo chini, na tutakapoweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Pia tumeshughulikia karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tunakuoga kwa sasa hadi wakati mwingine. Kwa heri.